S2KIZZY iaminisha jamii kuwa Dogo Rema ni msanii hatari na ni msanii noma sana katika swala zima la muziki. Sasa baada ya S2KIZZY kuletewa Dogo Rema studioni mwake pamoja na meneja wake Dogo Rema ambaye wengi tumemfahamu Dogo Rema kupitia meneja wake Dotto Magari. Sasa S2KIZZY mwenyewe aliweza kuzungumza na kusema kwamba kwa kazi ambazo amefanya naye Dogo Rema tangu aletewe pale studioni mwake na kukabidhiwa na Dotto Magari, msanii huyu ameweza kusema kwamba ni msanii ambaye noma sana na Watanzania tutarajie makubwa kutoka kwa Dogo Rema. Sasa S2KIZZY mwenyewe huyu hapa, huyu anasema haya hapa ambayo
Kutana na mkali mwenyewe mwenye mji wake, sawa eh? Kwa hiyo mkae kwa kutulia. Maisha ana mwenyewe, jampu jampu, no position. Nipo na mdogo wangu Zombie International, ndo bingwa wa mkoa wa Dar es Salaam kwa vitu vyote unaona. Nani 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 watu fudenki, bila huyu hawaishi. Sitaki kuongea sana. Mjomba wangu vipi? Mungu akuweke, Mungu akubariki sana Zombi.
Kama kawaida. Saluti sana, saluti sana.
Kwanza kwa kuniheshimisha, kunipokea babu yako na huyu mjukuu wetu. Mungu akuweke sana.
Saluti sana bana.
Mungu akuweke sana. Mjukuu ndo huyo nimekuletea support.
Wanasapotiana.
Wewe ndo unajua kila kitu mdogo wangu.
Karibu bana, karibu sana.
Hela hii.
Najua.
Hela hii Zombi.
Kweli.
Narudia tena, hela hii Zombi. Shauri zako, kama ulijenga msikiti utamalizia kanisa. Tuko live jamani, hatuna mambo mengi.
Eh bana.
Mganga Mungu mitishamba imani.
Eh bana, karibuni sana bwana, tuko hapa brother wangu Dotto Magari kamleta msanii Dogo Rema kama mnavyomuona. Tumekuja kusapotiana na nini kwa ajili, kwa sababu si wote vijana.
Sawa sawa.
Kama kawaida anaanza, ni msanii mchanga, lakini huwezi kujua kesho. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kusapotiana na watu wategemee tu, as long as msanii upo na naona potential.
Sawa sawa sawa.
Tuliongea juzi nadhani leo kaja kuonesha jinsi gani uko serious.
Sawa. Sawa.
Alinicheki jana, lakini kaja na leo ameshaanza kufanya kazi hapo Studio C, kwa sababu tuna studio A, B na C. Kukashaanza kazi. Mimi na imani Watanzania tu wawe tayari, namfanyia kitu na mnajua tukikutana huwa si hatutengenezi nyimbo ya kawaida, ni hiti tu, naenda kusumbua mji tu.
Ba, mmesikia? Show yake uwanja mpira viwili. Sasa Zombi ndo anasimamia kila kitu. Baadaye msimkatulaumu, oh wasomi ozi mnamuona Zombi da atembea lozi lozi lake na babu yake Dotto Magari, mnaanza hatutaki. Shauri zenu.
Yeah. Kwa hiyo jamani, kuweni tayari anytime soon.
ameyasema. Yeah, S2KIZZY mwenyewe ameweza kuzungumza hayo kwa the way ambavyo amefanya naye kazi kadhaa Dogo Rema tangu afike studioni kwake. Sasa kwa maneno ambayo ameyazungumza S2KIZZY, unaamini kwamba Dogo Rema kwa uimbaji ule ambao anaimba kuna mahala ambapo atafika kama ambavyo S2KIZZY anatuambia kwamba tutegemee hit song nyingi sana kutoka kwa Dogo Rema? Unaweza kushusha comment yako hapo chini nasi tutashow love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Sasa miongoni mwa mtu ambaye na miongoni mwa msanii ambaye ameweza kuthibitisha kipaji cha Dogo Rema na kusema kwamba kipaji hiki kiangaliwe sana kwa sababu ni hela, kama ambavyo Dotto Magari mwenyewe anasema kwamba hii bwana ni hela, pesa mingi sana hii ya Dogo Rema, ni Rayvanny. Usiku wa jana tuliweza kuona video ambazo zilikuwa zina trend sana katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Rayvanny pamoja na Dogo Rema wakishow love na Rayvanny akiimba wimbo wa Dogo Rema huku akimwambia kwamba embu kwanza kidogo tuoneshe kwanza tuvunjie. Sasa watu wengi wakawa wanasubiria kipi ambacho kitafata kutoka kwa Rayvanny na Dogo Rema, kwa sababu watu tunamfahamu kwamba Rayvanny ni mtu wa remix, yani Rayvanny yeye ni mtu wa kupita na upepo tu, akiona kitu ambacho kina trend sana katika mitandao, nyimbo imeenda vizuri, imeondoka sana katika mitandao ya kijamii, imeondoka mjini, basi Rayvanny yeye chap tu kuja kufanya remix. Sasa Dogo Rema huyu hapa anaenda mjini na Rayvanny huyu hapa tunamuona. Kipi ambacho tutegemee kutoka kwa Rayvanny pamoja na Dogo Rema? Kwamba ni remix. Watu wengi walikuwa wanamdharau sana Dogo Rema kwa the way ambavyo alikuwa anaanza na the way ambavyo alikuwa anapostiwa video zake TikTok, Instagram. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamdharau Dogo Rema na kumshuti na kumposti katika mitandao ya kijamii ni Issa Tambu. Sasa hivi sijui sura yake ataiweka wapi.
Baada ya kumuona Dogo Rema huyu hapa anaenda mjini leo hii. Dogo Rema ameweza kukutanishwa na S2KIZZY, na S2KIZZY mwenyewe ameweza kuappreciate kipaji cha Dogo Rema, na Rayvanny mwenyewe pia ameweza kuappreciate kipaji cha Dogo Rema. Sasa nini ambacho kitafata kwa Dogo Rema? Tusubirie kama ambavyo S2KIZZY ametuambia kwamba hit baada ya hit kutoka kwa Dogo Rema. Bwana mwenyewe Dotto Magari anakuambia kwamba msanii wake anajua kucheza, pili anajua kuimba, tatu anajua kila tatu, ana muonekano. Sasa wewe unauona huo muonekano kwa Dogo Rema, ama unaziona hizo vocal kwa Dogo Rema, ama unaona the way ambavyo anacheza Dogo Rema? Unaweza kushusha comment yako hapo chini, nasi tutashow love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Can call me Ramiri. Thank you, tukutane katika another story.